Kama nilivyokueleza, ukiwa we kiongozi unawaita watu na kushauriana nao kabla ya kufanya. Kabla ya kufanya unawaita, unasema bwana, mimi nina jambo moja mbili tatu, hebu leteni rai. Hili linawafanya nafsi zao zifurahie. Nitakupa mfano. Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake kitukufu anatueleza kisa cha Nabii Ibrahimu na mwanaye Ismail. Anasema, ya bunayya inni ara fil manami kaanni azbahuk fanzur madha tara, ewe mwanangu, hakika mimi nimeona usingizini napewa amri ya kukuchinja. Amri. Huyu Ibrahim ni baba, anamwambia mwanaye, nimepewa amri ya kukuchinja, fanzur madha tara, hebu na wewe unaonaje, una ushauri gani katika jambo hili? Kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu, hii ni amri. Lakini pili, huyu ni baba. Maana yake ni kwamba hakuna hiari katika utekelezaji wa amri ya Mwenyezi Mungu, na kama ni agizo la baba, mtoto pia hana hiari. Kwa nini Ibrahim? Kwa nini Ibrahim amtake maoni mwanaye juu ya amri ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Tatyiban liqalbi, ni kutaka moyo wa Ismail alayhi salam uwe na radhi juu ya utekelezwaji wa amri. Na kwa kweli alipotoa maoni Ismail alayhi salam juu ya utekelezwaji wa agizo la kuchinjwa, ushauri wake ukawa unarahisisha utekelezwaji. Kwanza alimwambia baba yake, hakikisha unanifunga vizuri ili nisitikisike wakati kisu kinapita shingoni. Anayechinjwa ametakwa maoni kwenye amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maoni yake sio ya kupinga kuchinjwa, bali anatoa maoni yanayorahisisha zoezi hili. La pili, nguo zangu zitakazokuwa zimeloa damu usiende nazo nyumbani. Huenda mama ataona damu ya mwanaye akawa hana subira na uvumilivu, hana subira na uvumilivu. Lakini la tatu, hata watoto wadogo umri wangu usiruhusu wakacheza eneo la nyumbani. Mama anapowaona anasema, maskini mwanangu, mwanangu saizi angekuwa kama hawa. Subira inaweza kuisha. Lakini nne, hakikisha unakinoa vizuri kisu, unakinoa vizuri kisu kiwe kikali, liyakuna almauta ahwana alayya, liyakuna almautu ahwana alayya, ili kifo kiwe rahisi. Kinapopita mara moja tu kwenye shingo, shingo linaacha mwili, kuliko kuwa kisubutu nitapata mateso na maumivu makubwa wakati wa kufa. Ndiyo maana ya ushauri, kwamba shauriana nao unaowaongoza, mawazo yao yanaweza yakakurahisishia, lakini utekelezaji wa kile ambacho umewashauri huna sababu ya kuwa na mtutu wa bunduki. Hapa ndipo unapopata maana ya demokrasi, kwamba demokrasi ni sisi wote kwa pamoja tuna uwezo wa kujiongoza, tunakuteua wewe uwe kiongozi wetu, lakini unachotaka kufanya ukishauriana na sisi huna sababu ya kuwa na mgambo, huna sababu ya kuwa na polisi, kwa sababu hilo ni sehemu ya maoni yetu, tutalitekeleza kwa urahisi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan sayyidul anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ndugu zangu, tunazungumzia aya hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwelekeza mtume wake kuwa kiongozi bora. Linta lahum, umekuwa laini kwao, lakini anamwambia washawirhum fil amri, shauriana nao katika mambo. La kwanza tumesema katika ushauri, kwa nini mtume anaambiwa awashauri? Ni ili nyoyo zao ziwe radhi, kwa kuwa kile wanachokwenda kukitekeleza kimetokana pia na mawazo yao, na nafsi zao zitatekeleza kwa roho nyeupe kabisa. Lakini la pili katika ushauri anaambiwa mtume washawirhum fil amri, shauriana nao hawa, shauriana nao. Wanasema Ili uwe ndio utaratibu, liyastanna man ba'dahu, ili uwe ndio utaratibu wa viongozi watakaofuata baada ya Mtume. Shauriana nao. Mtume kama kiongozi anapoanza kulitekeleza jambo la kushauriana, huu utakuwa ni utaratibu, itakuwa ni kanuni ya uongozi kwa wale wote watakaofuata baada yake. Na ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume. Kafariki Mtume, hawakuteua.